Nilikuwa mwenyewe nimepanga ya kwamba nianze kutoka pale mlangoni, lakini kwa sababu sikutaka kuchokesha mtu na kwa sababu tayari mimi mwenyewe nimesoma, ninajua vile nitapeleka na pale ambapo tumeenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukianza pale mlangoni, Biblia pale ikawa inazungumza kuhusu habari za hawa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za Eliya, wana wa manabii na Elisha. Na Biblia ikawa inasema katika hapo mlangoni inasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kwamba Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Ile ikawa inasema, Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani alikuwa ni habari kila mahali ambapo anaenda, kila kituo akienda, Eliya anamwambia Elisha, kaa hapa, maana hapo ambapo nimetuma nastahili kuvuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa amependa kuwa karibu na Eliya, Bwana Yesu asifiwe, akawa anamwambia popote uendapo na mimi nitaenda pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema ya kwamba wakaendelea na huo msururu mpaka ikafika mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia huko huko mambo yalikuwa ni yale yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakurudi nyuma. Elisha alipoambiwa habari na wana wa manabii ya kwamba huyu mtu anaondolewa kwako, simfuatilie, yeye akasema nayejua hayo yote, lakini nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaendelea na safari. Biblia inasema kwamba akafika mpaka mto Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Pale mto Yordani sasa ndio pale tunataka tuendelee na message yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuendelee na habari ya mto wa Yordani na tuangalie kwa nini nimesema ya kwamba uamuzi wa kweli unamuinua mtu ama ukweza mtu viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa sasa ninazingatia pale saba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikawa inaniambia basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama wakawakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku na huku, na hao wawili wakavuka. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka wakiwa katika pale Yordani, kuna watu waliwatokea mapema. Walipofika hatua nyingine, watu wakawatokea. Walipopiga hatua nyingine, watu wakatokea. Na walipofika Yordani, watu wakaongezeka, wana wa manabii na wengine 50. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanaangalia sasa ule ni mto, watavuka vipi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa sasa wanaangalia ni mupi, sasa wanaiangalia watafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu wa Eliya akawa pamoja na Eliya, na Elisha pia akawa nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Eliya akalikunja vazi lake mara mbili, akainua juu na kuyapiga maji. Alipoyapiga yale maji yakagawanyika upande huku na huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maji alipogawanyika, tunamuona sasa wanavuka wale wawili, tunawaona wanavuka wawili. Walipovuka sasa, yule akajua sasa huu ndo wakati wa mimi ninaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipojua sasa una wakati wa kuwa mimi naondoka, na kuna mtu ambaye amekuwa kama king'ang'anizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana, sitamwacha bure. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie hivi, nazungumza habari za kuchukua uamuzi wa kweli katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Elisha aliposikia habari za huyu mtu wa Mungu Eliya, akaamua aache kila kitu, kama ni kazi zake alizokuwa akifanya aziache, aamue kuambatana na yeye. Watu wakamtokea. Ndio huenda katika maisha yako uliamua ya kwamba mimi kama ni kuokoka ninaokoka na ndajesora tu la grace. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeamua mwenyewe, unasema kama ni grace ninaenda na sitarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni huyo sasa Elisha akaamua namna hii. Alipokuwa sasa ameamua hivyo, ndipo sasa wakaenda mpaka walipovuka. Anaambiwa sasa ni kweli, lakini hapa tulipofika sasa sidhani kama tutaenda sote. Kote huko nyuma nimekuruhusu, lakini hapa ambapo nimefika si kwako tena, ni kwangu mimi peke yangu. Sasa ninakwambia hivi, omba lolote utakalotaka kwangu nikutendee. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe Pastor Mari, omba lolote sasa kwa Mungu ama kwa mtu yule ambaye ni kiongozi wako anataka kukubariki. Ungeomba nini? Omba chochote nitakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwana sasa Eliya anafikiria ni jambo gani? Akafikiria huko nyuma kulikuwa na wana wa manabii, wakaniambia maneno mengi sana, na nikisema nitaomba eti chakula nitapewa nikule hapa hapa, lakini sitarudi nikiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiomba eti mimi niwe tajiri, ndiyo nitakuwa tajiri, lakini watajuaje kama mimi niliamua? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Akasema na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Yaani alitamani ule mwenendo wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Alivyokuwa akifanya kazi yake, alivyokuwa akifanya huduma, alivyokuwa akifanya mambo yake kiungu, yeye alitamani ndani ya moyo wake, ndiposa akasema natamani roho yako maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kule mstari wa 5 wa 10 akasema umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati.
Oh yes.
Mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umekaribia kufanikiwa lakini bado kuna mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiniona umejua ataondoka vipi? Kumanya ndai yaye, eh? Sijui kikamba nasema uyai kupotea.
Hata yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujui kama atapotea tayari utakuona hayupo, na akipotea hivyo kama amepotea hukuona, basi ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa Biblia inasema 11, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Ndio sasa tunaanza kwa ujumbe wetu, tumeanzia pale 12. Biblia inasema naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli. Kumbuka alikuwa ameambiwa ukiniona utanipata, lakini hapa sasa ameona, analia tayari, anasema baba yangu, baba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari yeye ameliona, ameona gari la moto na ngamia na wasafiri wanasafiri pamoja na Eliya. Sasa akiwa katika hali hiyo ya kuona, anasema tayari, anasema baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwone tena kabisa. Akashika vazi yake mwenyewe akararua vipande viwili, kisha akaliokota vazi lile la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. 14, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi baba? Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya aliyeyapiga maji yakagawanyika huko na huko?
Tayari amegeuka, sio Elisha yule wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nataka kuzungumza habari za kuchukua uamuzi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu katika maisha ya wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika wakati anaendelea anasema mimi nimesimama na muomba Mungu, lakini katika hali ya kumwomba Mungu matatizo yanatokea. Wacha tusiseme matatizo, bali tuseme wana wa manabii wanawatokea katika maisha yake ya wokovu. Kuna mtu amechukua nafasi yake anasema kama ni biashara naifanya ndio, lakini nafasi ya kumwabudu Mungu wangu iko pale pale, nitaandamana na yeye. Lakini katika hiyo nafasi bado wana wa manabii wanakutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umechukua unasema mimi toka niokoke nataka nibadilishe maisha yangu yasiwe ya kawaida, lakini katika hiyo hali wana wa manabii wanakutokea. Umechukua nafasi unasema kama mimi nilikuwa mlevi, nimeamua hata hiyo vitendo vya ulevi sitapatikana, lakini bado wana wa manabii wanakutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikutie moyo mpendwa, ya kwamba wana wa manabii walipotokea Elisha, yeye hakujali, alisema japokuwa mnasema ya kwamba ataondolewa, lakini sitamwacha, nitaendelea kufuatana na yeye mpaka pale mwisho wa safari ambayo atasema ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akaendelea na safari. Dakika ya mwisho tunamuona ya kwamba anaona akipaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda mama hata ni school fees, mtoto wako yeye ndio wa kufukuzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila unapopanga mambo yako na kwamba hapa nimeweka vya usiri vyangu, ka ugonjwa kanatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni mwana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila ukiweka hazina yako nasema nataka nifungue biashara, simu inaita nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila ukitaka kupiga hatua, kuna kitu kinakuja kinakurudisha nyuma. Hawa ni wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo nimekuja nikwambie, hapo hapo ambapo wanakutokea wana wa manabii ndiko kuna mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo hapo ambapo unaona kuna manabii wanatokea, wanakuambia wewe brother Lucas hautavuka, hautafika pale ambapo unasema. Nataka nikwambie, simama hapo hapo, waambie nimepaona, lakini nyamazeni, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nimeamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoendelea, Bwana Yesu asifiwe, akapata kuona akipaa, na alipopaa kuna vazi lilianguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nimekwambia mashabiki walikuwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Wale wadugu wanauliza ndavukaje yuya maana mbere ofushone Eliya. Ndavushwa. Sijui kikamene atavuka vipi? Maana yule kuvuka pale amevukishwa na Eliya. Na saa hii amebaki yeye peke yake, atavuka vipi? Sasa hilo ndio swali. Umejitayarisha, umejipanga na mambo yako. Lakini watu wanakuja wanakwambia ndavuka. Sijui kama ushawahi kupitia kwa hiyo situation.